Waziri wa Elimu Profesa Jacob Kaimenyi amesema kuwa serikali iko tayari kutekeleza mpango wa utoaji kompyuta bebe kwa wanafunzi katika shule za msingi pindi tu kesi iliyoko mahakamani itakapokamilika. Akizungumza katika hafla ya siku ya elimu huko Nanyuki, Kaimenyi alidokeza kuwa mahakama imeahidi kuwa kesi hiyo itakamilika mwezi wa Septemba mwaka huu, hivyo kuna uhakika kuwa wanafunzi hao watapewa kompyuta hizo.
Mtapata. It is a question of being patient and understanding. The things that are happening in our courts, some of them are beyond our control.
Maelfu ya wakazi katika mji wa Kakuma, kaunti ya Turkana, hii leo waliandamana wakilalamikia shirika moja linaloshughulikia wakimbizi NRC. Wakazi hao walilalamika kuwa hawajapata ajira katika shirika hilo licha ya ahadi walizopewa baada ya kutoa mashamba yao kwa ujenzi wa shirika hilo. Waliongeza kuwa wengi wa waajiri hao sio wakazi wa hapo. Juhudi za kuwafikia wakuu wa shirika hilo ziligonga mwamba. Na shirika la kupambana na maambukizi ya funza likishirikiana na wadau wengine wakiwemo shirika la Royal Media Services, benki tofauti pamoja na idara za polisi leo ziliandaa hafla katika ukumbi wa Kenyatta hapa jijini ambako walitoa hamasisho dhidi ya maambukizi ya funza. Hafla hiyo iliandaa michezo tofauti kama vile kukimbia kwenye magunia, kuvutania kamba, huku ujumbe ukiwa ni vita dhidi ya funza itaendelea kote nchini.
Ni jambo la busara sana kuingia katika functions kama hizi ili kusaidia watu wale ambao wameambukizwa na funza.
Tumeweza kuendorse Bwana Simon Kimutai kuwa chairman wa matatu zote Kenya mzima.
Na hatimaye wamiliki wa matatu mjini Nakuru waliungana kulalamikia mamlaka ya usalama usafiri nchini NTSA kwa kujaribu kuvuruga wamiliki wa matatu. Wakiongozwa na mwenyekiti wa wamiliki wa magari ya abiria Simon Kimutai, wamiliki hao walidai kuwa NTSA ilikuwa inapendelea mabasi huku ikitaka kuondoa matatu ya abiria 14 barabarani. Hata hivyo, Kimutai alisema kuwa atakutana na waziri wa usafiri ili kutatua shida hiyo. Morgan Mweke, Citizen Weekend.